Kwenye ndoa hakuna simu yetu. Kuna gari letu, nyumba yetu na watoto wetu. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukitaka kuikaanga ndoa yako, shughulika na simu ya mwenzako. Simu imechangia kuvunja ndoa kwa asilimia 75. Sio kwamba simu ndio inavunja ndoa, hapana. Ndoa zinavunjwa na uhuni. Uhuni ni tabia ya mtu mwenyewe na wahuni wamekuwepo hata kabla ya simu. Simu imerahisisha mchakato wa wahuni kukutana kirahisi kutekeleza uzinzi. Zamani kumpata mtu ilikuwa ngumu hasa kishaingia ndani. Tuliwatumia watoto wadogo wakatuitie, au tuliwasubiri mtoni au kwenye sherehe. Sherehe ikiisha hujampata ndio basi tena mpaka sherehe nyingine. Siku hizi ukishapata namba yake basi hata awe na nani, mtapanga mipango yote kwenye simu na ikikamilika mnakutana eneo la majeruhi. Yani mtu anaweza kupanga mipango ya kuchepuka akiwa na mume wake, mke wake, watoto wake, wazazi wake, hata na kaka zake wanoko. Simu imerahisisha biashara ya utongozaji. Uwe umeolewa ama umeoa utatongozwa tu. Mwanamke utatongozwa ili wakule. Mwanaume utatongozwa ili wakuchune. Katika mchakato huu kwa kweli simu inasaidia sana. Ndiyo maana hata usipotoa namba yako itapatikana tu, maana shetani hashindwagi kizembe. Mara usiku uko na wako wa moyoni unashtukia mvua za message. Ujinga kama huu wa kutumia na message za hovyo hovyo ndio umepelekea simu kupewa jina baya na kwa kifaa hatari katika ndoa. Katika ndoa hamna simu yetu ila kuna nyumba yetu, gari letu, watoto wetu na mashamba yetu. Kuna watu wakifanikiwa kudhibiti simu za wapenzi wao wanadhani wamemaliza kazi. Akitoka kazini tu mume anachukua simu ya mke wake na kukaa nayo hadi kesho anapokwenda kazini tena. Ndo anamkabidhi. Kuna wanawake pia wanawafanyia hivyo waume zao. Hapo sana sana, umefanikiwa kudhibiti simu sio tabia ya mwenye simu. Kwa hiyo, huwezi kupima uaminifu wa mpenzi wako kwa kukaa na simu yake kila mnapokutana. Au tuseme hivi, kuwa na access ya simu ya mkeo au mumeo muda wote bila kukamata ujumbe hatarishi. Haina maana mwenzio hachiti. Kama ni mwaminifu ni mwaminifu tu, na kama ni kunguru ni kunguru tu, kunguru hafugiki. Sana sana kunguru akijua unakaguaga simu yake ataongeza umakini usimkamate. Siku ukikamata message hatarishi basi ni bahati mbaya. Alisahau kufuta au iliingia ghafla. Ndiyo maana simu ya kunguru hata kama iko busy na chati huwezi kuona ujumbe inbox wala kwenye sent item hata ukikwapua. Hivi kunguru mnamjua nyie? Kikubwa ni kuaminiana tu. Ukitaka kujipiga kifua eti una access ya simu ya mume wako muda wote hivyo hakufichi chochote na hachepuki. Basi unajidanganya sana. Siku hizi kuna watu wana visimu vidogo vidogo vidogo. Wakifika nyumbani havionekani. Ila mtaani anacho. Hujaona mtu ana simu kali ya tachi, halafu ana kasimu kadogo, lakini ndo kakubize. Hako unaweza kukuta nyumbani hawakajui. Kuna mama moja alitusimulia kwamba mumewe alikataa katakata asiwe na simu ya mkononi, lakini mama anasema anayo. Na mume hata kufa amejua. Sasa siku mume akijua unadhani kuna ndoa hapo? Unajua watu wengine ni wajinga sana. Karne hii unamkatalia mtu kuwa na simu. Nadhani kikubwa ni uaminifu tu, maana uzoefu unaonyesha unapomkataza mtu kufanya jambo ndio anafanya. Mtu kama sio mwaminifu sio mwaminifu tu. Hata kama asipoweka password kwenye simu yake. Mama mmoja anasema mume wake hajaweka password na hamkatazi kutumia simu yake. Siku zote akiangalia inbox hakuti received message na wala sent message. Lakini mshua anachatigi kama kawaida. Siku moja alikuwa anatumia laptop yake akaona Yahoo Messenger chati zake nusu afe, anasema mikoma. Simu inaweza kukusogeza karibu na wake za watu, ukazini nao ukageuzwa ng'ombe. Hizi simu hizi, ukiingia kwenye ndoa hujatulia ni sawa na kutembea umejifunga bomu la nyuklia. Bomu halina madhara hadi lilipuke. Watu wamechoma wapenzi wao moto kwa sababu ya simu, inatisha. Unajua ni kwa nini? Hata uwe shapu kiasi gani, kama hujatulia ipo siku utanaswa tu. Hizi simu nyie acheni. Mtu ameseviwa bodaboda wangu. Sasa jifanye kiherehere upige uone. Mwingine akifika nyumbani, anakamata simu ya mke wake na kuanza kuikagua. Anaikagua we, Anaikagua we, anaikagua na kutunga maswali ya kushtukiza utadhani zile quiz za chuoni. Mbona hii missed call haina jina ni nani? Sasa mwambie ni mtu alinibipu simjui uone kama hujazua kesi. Utasikia unamjua ndio maana hujasave jina lake. Haya mambo ya kukagua simu za watu ipo siku utakufa. Maana kuna meseji nyingine zinakosea njia hasa kwa watu kama sisi ambao namba zetu ziko public. Jamaa mmoja akakuta ujumbe kwenye simu ya mke wake D, huwa tunamegana sana, ila leo hatujamegana ila umenimega. Hapa inawaka moto hadi kujisaidia haja ndogo naogopa. Hata sijui nini kiliendelea. Hili kama sio bomu ni nini? Ukiamua kuingia kwenye ndoa kubali kudondosha baadhi ya burudani ulizozipenda. Ukiona message inaingia na kwenda kuisomea chooni basi tambua huna sifa ya kuingia kwenye ndoa. Ukiona simu yako ina pin na pattern za kufa mtu jua kabisa hujawa tayari kuingia kwenye ndoa. Ukiona kila siku unazima simu unapokuwa na mpenzi wako jua ndoa bado sana. Kuna jamaa alisahau simu nyumbani ikaanza kuita. Wife kuiona hakupokea ngo maana anaogopa simu ya mume wake kama pilipili kichaa. Kumbe alikuwa ni mume wake anapiga kwa namba ya mtu ili mke amletee. Ugomvi wake jioni ile ulikuwa balaa. Jamaa lingine lilimpigia simu mke wake bahati mbaya akapokea mtoto wake wa kiume. Acha dingi lishushe mitusi. We mshenzi sana we, nimekufuma leo. Kumbe nikitoka unaingia wewe sio? Sasa sikiliza, ondoka na huyo malaya wako kabisa nikirudi nampa talaka. Yule mtoto akajibu mama yupo jikoni. Mimi ni James. Jamaa halijarudi nyumbani hadi leo. Usifanye masiara na simu. Kama hujatulia na una hamu na ndoa uza tu simu ubaki kama zamani. Hii tabia ya kufanya mawasiliano mengi ukiwa njiani kwenda kazini au kurudi nyumbani ipo siku tabugi. Kuna mke alikutana na SMS kwenye simu ya mume wake kimakosa, ilitumwa na rafiki yake wa kiume. Wife alipoiona hiyo SMS yenye mabusu mengi mengi akajua ni mwanamke. Akapiga ile namba akapokea mwanaume, mke akahamaki, he, kumbe mume wangu ni shoga, acha alie. Hizi simu unaweza pata degedege ukubwani ujue. Kuna jamaa alituma message akimlalamikia hawala yake kwamba ina maana asipokuwa na pesa ndo hapati sexy. Message ikaenda kwa wife. Wacha wapigie Voda kuwaomba wazime mnara wa simu katika eneo lilokuwepo yeye ili message isiende, hola. Kitu kikatua kwa wife. Dante. Ah, jamaa alipiga chenga moja kali hadi mke wake akabaki kucheka. Unajua wanawake huwa wanatuenjoy sana eh? Mikasa namna hiyo ni mingi na ndio inachoma ndoa zetu. Huwa anajiuliza hivi, wanawake nao wangekuwa na roho nyepesi kama wanaume hali ingekuwaje? Mwanamke anaweza kukubananisha guest life akalia yakaisha. Sio mwanaume asipokuwa anajiua. Vijana wangu narudia tena. Kwenye vitu vyote ni vyenu. Kasoro pesa na simu. Katika ndoa kuna nyumba yetu, gari letu, watoto wetu na sio simu yetu. Hizi simu nyie, wacha Denis Mpagaze aendelee kuzitumia kuuzia vitabu. Kwanza una buku 5 ya fasta hapo. Rusha Denis Mpagaze kurushia vitabu vya ukombozi wa fikra na maisha ni kutafuta si kutafutana. M-Pesa anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Na mimi naitwa Ananias Edgar.